Naam, tukisalia katika taarifa hiyo hiyo ya kimbunga Hidaya ni kwamba serikali ya kaunti ya Kilifi imetoa tahadhari kwa wavuvi katika ufuo wa Kilifi kujiepusha na bahari ya Hindi kufuatia tahadhari ya kimbunga Hidaya. Serikali ilionya kwamba bahari inatarajiwa kugeuka na kuwa mbaya, hali ambayo inaweza kusababisha hatari kwa wavuvi wakati hasa msafara wao baharini. Afisa mkuu wa idara ya majanga katika kaunti hiyo, Irene Opicho, anasema serikali ilitangaza kwamba itawapa chakula wavuvi watakaoathirika ili kuepusha na dhiki ya njaa.
Wale ambao tumewabakisha pia tuweze kuwafikishia huu ujumbe.
Twaomba serikali ikapata kutushughulikia, kutuangalia, pia sisi ni wanadamu. Maana mvua yote itakaonyesha yote sisi huku baharini, magonjwa, kila kitu chote huku baharini. Sisi huku baharini huwa tutateseka sana. Kwa hivyo twaomba wakati kama huu ambao moyo unasikia ile baridi ambavyo iko, basi mifukoni huwa hamna kitu.
Katika hali hii ya kimbunga kuna athari kubwa sana ambayo imeathiri wavuvi wasiopungua 17,000. Na tunapozungumzia wavuvi wasiopungua 17,000 tunazungumzia walaji zaidi ya hao, na wale washikadau tukizungumzia hapo tunazungumzia wamama zaidi ya 20,000 ambao wana mahitaji ambayo yako kule baharini. Kwa hivyo kimbunga hichi kimefungia takriban watu 50,000 na kwa hivyo hili ni jambo kubwa ambalo sisi tumelipokea katika hali ya huzuni, lakini tufanyeje? Nao ni kimbunga ambacho Mungu ndio ambaye amekileta. Kwa hivyo hatuna pale mahali pa kuepuka isipokuwa ni kukaa pamoja kutafuta njia suluhu, kama vile ambavyo dakika hii tuko hapa ili kutafuta njia mwafaka.
Kwa huu muda wa Cyclone Hidaya tumechukua hatua kama kitengo cha kupambana na majanga. Tunayo Beach Safety Unit ambayo iko na in charge ameambatana na mimi hapa. Tutakuwa tunafanya patrol ya bahari kuanzia masaa ya asubuhi hadi jioni. Atashika doria kuhakikisha kwamba hakuna mvuvi ambaye ataingia ufuoni mwa bahari ili kuvua samaki. Na pia kunayo ile warning ambayo ilipeanwa na Profesa Kindiki ya kwamba wale ambao watapatikana kwa muda huu wataweza kushikwa na kuzuiliwa kwa muda.
Mtazamaji, tukiachana